E bwana, watu wana siri nyie, hakika tusichukuliane poa, maana huwezi jua mwenzio amebeba nini. Ukimtazama Leandro Paredes uwanjani, kitu cha kwanza kinachokuja kichwani ni ule ubabe, ukorofi na mtindo wake wa kucheza kana kwamba ipo vitani. Lakini nyuma ya taswira hii, Paredes alipitia magumu yasiyoelezeka. Aliweka rehani maisha yake ili aweze kulipambania taifa lake la Argentina katika kombe la dunia. Ripoti za ndani kutoka ESPN na mwandishi wa habari za michezo Martin Arevalo zimefichua kuwa kiungo huyu wa Boca Juniors na timu ya taifa ya Argentina alikuwa akipambana uwanjani huku akiwa na ufa mkubwa kwenye mbavu zake. Na taarifa zinasema Paredes alicheza michezo mitatu ya mwisho ya mashindano hayo, yaani dhidi ya Uswizi, Uingereza na ile fainali dhidi ya Hispania akiwa kwenye maumivu makali mno, na siku nyingine inasemekana alikuwa hata akipata tabu ya kupumua, lakini cha ajabu hakusalimu amri wala kuomba kupumzishwa. Siri hii ilitunzwa kwa umakini mkubwa na benchi la ufundi pamoja na jopo la madaktari wa Argentina, kwani walihofia kama mabeki na wachezaji wa timu pinzani wangejua tatizo hilo, wangejipanga na kumtarget ama kumshambulia kwa rafu kwenye eneo hilo la mbavu ili kumtoa mchezoni. Paredes alikubali kuubeba msalaba huo kimya kimya na kuvumilia maumivu ili tu kuipigania jezi ya nchi yake. Hata hivyo, asili yake ya ukorofi haikuweza kufunikwa hata na maumivu hayo ya mbavu, kwani mwishoni mwa mechi ya fainali dhidi ya Uhispania, pale ambapo maji yalipozidi unga, Paredes alijikuta tena katikati ya timbwili zito. Baada ya filimbi ya mwisho, alionekana akimfukuzia na kumkaba shingoni beki wa Uhispania Eric Garcia kabla ya kiungo kijana GAVI kuingilia kati na kutuliza ghasia hiyo, lakini naye akaishia kusukumwa vibaya na Paredes. Kwa sasa Paredes anajiandaa kurejea kwenye klabu yake ya Boca Juniors, lakini kamati ya nidhamu ya FIFA imeshaanzisha uchunguzi rasmi dhidi yake na vitendo vya vurugu vilivyotokea katika mchezo huo wa fainali, ambapo kama akikutwa na hatia anaweza kukabiliwa na adhabu ya kufungiwa angalau michezo mitatu ya kimataifa. Mimi naitwa Mahmud, ukipenda niite Kidwex, ukipenda niite kiungo mkabaji, mchezeshaji, mshambuliaji, na mashambulizi bado yanaendelea hapa SAT Media.